Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye kipindi. Leo tunachambua tuzo ya Mama Mawigi, lakini leo tutazungumza yanayoendelea huko mtandaoni Instagram yanayohusiana na mambo yote ya kimtandao. Nimevaa kijora, mtashangaa, nimevaa kijora sare na Mama Mawigi. Hichi ni kijora cha kuchambulia tuzo. Na unajua ukiwa na bilionea lazima umfuatishe vile anavyotaka yeye. Nipo na Mama Mawigi akiwa na timu yake nzima ambao wameshinda tuzo, na mgeni rasmi mnafahamu siku ya tuzo ilikuwa ni nani? Alikuwa ni mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaenda kuzungumza na Mama Mawigi kuhusiana na tuzo. Maana hii tuzo bwana, ameshinda tuzo afa amepata na milioni 5. Sasa mimi nachojiuliza, kuna muhaya kweli anapokea hela ndogo kama hiyo Mama Mawigi aliyoipokea afa akaishangilia hivi? Tunaenda kuzungumza hapa sasa hivi. Kwa tuzo.
Asante sana.
Maana hii tuzo hadi umeniletea na kijora, tuizungumze huku tumevaa sare.
Sio tuliomba kura tukiwa tumevaa sare na Kigoma. Sasa tunavyoizungumzia hii tuzo tuvae na sare tu kijola. Mambo yawe mepesi.
Sawa mama, kwanza hongera mno.
Asante sana.
Niliona moja kati ya interview yako ulisema wakati tuzo inatamkwa kile kipengele ambacho upo ilikuwaje?
Nilifumba macho. Sababu hizi tuzo kwa kweli wenyewe walifanya usiri mkubwa. Yaani walituambia vaa upendeze uje. Hatutaki maswali, unapokea tuzo upokei, wewe vaa upendeze uje. Kwa hiyo wale pale watu tulikuwa kama tuko leba wodi tunasubiri kujifungua. Ndio maana mimi nilivota, yani ilikuwa ikitajwa category ambayo na sasa mi shida sana niko kwenye category nyingi. Kwa hiyo yani kama nilikuwa nababaika tu na yani ikitajwa category ile, ikitajwa hii mpaka ilivyotajwa tena hii nyingine ya mwisho sasa nikafumba macho nikasema sasa liwalo na liwe, naondoka mikono mitupu. Bahati nzuri ndio nikatangazwa kuwa mshindi. Nikafurahi sana. Ulikuwa ni usiku wangu mzuri mno. Kichangia ndani ya nyumba tulikuwa wamama wawili tu. Alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu na mimi mama.
Kwa tuzo.
Asante sana.
Maana hii tuzo hadi umeniletea na kijora, tuizungumze huku tumevaa sare.
Sio tuliomba kura tukiwa tumevaa sare na Kigoma. Sasa tunavyoizungumzia hii tuzo tuvae na sare tu kijola. Mambo yawe mepesi.
Sawa mama, kwanza hongera mno.
Asante sana.
Niliona moja kati ya interview yako ulisema wakati tuzo inatamkwa kile kipengele ambacho upo ilikuwaje?
Nilifumba macho. Sababu hizi tuzo kwa kweli wenyewe walifanya usiri mkubwa. Yaani walituambia vaa upendeze uje. Hatutaki maswali, unapokea tuzo upokei, wewe vaa upendeze uje. Kwa hiyo wale pale watu tulikuwa kama tuko leba wodi tunasubiri kujifungua. Ndio maana mimi nilivota, yani ilikuwa ikitajwa category ambayo na sasa mi shida sana niko kwenye category nyingi. Kwa hiyo yani kama nilikuwa nababaika tu na yani ikitajwa category ile, ikitajwa hii mpaka ilivyotajwa tena hii nyingine ya mwisho sasa nikafumba macho nikasema sasa liwalo na liwe, naondoka mikono mitupu. Bahati nzuri ndio nikatangazwa kuwa mshindi. Nikafurahi sana. Ulikuwa ni usiku wangu mzuri mno. Kichangia ndani ya nyumba tulikuwa wamama wawili tu. Alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu na mimi Mama Mawigi. Kwa hiyo nilifurahi sana sana, nikashukuru, nashukuru Watanzania wote walionipigia kura, wote walionishika mkono. Nashukuru timu yangu, ninayo timu hapa, timu mama. Kuna timu Mama Samia na kuna timu Mama Mawigi hii hapa. Ninasemaji? Usifikiri sasa usemaji siku hizi eti Simba na Yanga. Mimi sina chawa, mimi ninasemaji kama zile timu kubwa. Kwa hiyo timu hii, nani tuzo ya Mama Mawigi tayari imeshachagua semaji.
Kwa mama, sasa hivi unatembea na mtu wa kukusemea kwamba ni umechoka au ndio ubilionea?
Ndio. Ndio nani thamani imepanda.
Hii ni tuzo yako ya ngapi?
Hii tuzo yangu ya 4.
Tuzo yako ya kwanza, ya pili na ya tatu tukumbushe.
Ya kwanza nilipata tuzo ya TDA Tanzania Digital Awards kama kawaida ya mtandao. Mtandao ambao huwa unafukuzwa kila siku. Shafukuzwa huko mara nyingi sana. Toka huko mtu mzima, mwangalie, shazeeka kaa chini. Lakini mimi nasema sikai chini. Hata nikikaa chini natengeneza content, nikisimama natengeneza content. Tuzo yangu ya pili ilitoka kwa Dina Marios. Umeona, na nikapata the best comedian of the year. Tuzo yangu ya tatu ikatoka Kagera Women Awards.
Napo wakanipa tuzo kwa heshima kubwa, ninavyoheshimisha mkoa wangu, ninavyowateteaga Wahaya. Mimi Mhaya hata kama kweli kafanya namtetea. Si mtetezi bwana. Kwa hiyo nao kwa heshima wanipa tuzo mchekeshaji wa kutoka mkoa wa Kagera. Leo hii ni tuzo yangu ya 4.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Mama, kwenye hizi tuzo maneno yalikuwa mengi mno. Kwanza kabla hamjapata tuzo, wakati zinazinduliwa mpaka mnapata, wewe mwenyewe unajua mama, yaipita maneno mengi sana. Lakini hata wakati mnapokea tuzo kulikuwa kuna baadhi ya watu wameshangaa yule kijana wako Kipotoshi kukosa tuzo. Wewe umeipokeaje mama?
Mimi tamani nafikiria watu ni wageni wa tuzo, kwa sababu kila tuzo hizi kila mtu anatengeneza mtu wake kichwani kwamba hapa nastahili fulani, lakini tuzo hizi kumbuka zinapelekwa kwa wananchi kwamba hebu tuchambulieni ni nani mnaona anafaa. Hakai mtu mmoja, angekalishwa mtu mmoja akipotosha angempa kipotoshi. Sasa wanakaa watu wengi, umeona? Na tuzo, hakuna tuzo ilishawahi kutolalamikiwa, haipo kabisa. Tuzo zozote zikitoka lazima sema angepewa fulani, fulani kapendelewa, fulani kapewa bure. Lakini mwisho wa siku hatujasikia kama kura zimeibiwa. Watanzania waliambiwa pigeni kura mchague mnayemtaka. Na Watanzania tumezoea hili, hata kwenye vyama hivi. Unaona kimekuwa kinalalamikiwa chama chetu tawala kwamba oh, wanaiba, wafanye haki. Lakini mimi ni shahidi. Mimi nishakuwa na vijana wangu wote, mimi na watoto 6. Wakati ule wa nini Ukawa, Wakati anapambania urais Rais Magufuli na Lowassa, si ndio? Mimi vijana wangu wote walikuja nyumbani kwanza siku ya kupiga kura, na watoto 6, na wote walikuwa Ukawa. Nilipika tukala tukanywa kwanza niliwahi mimi kupiga kura. Nilivyorudi nikakuta wote wamekuja nyumbani, kwa sababu si unajua hali ilikuwa tete ya nchi, wengine wanasema tutachoma sijui nini, wengine watafanyaje. Kama jamani tukusanyike nyumbani tuombe, tutawanyike tukapige kura. Kweli waniitikia kama mama yao. Nimetoka kupiga kura mimi nikakuta wote wako nyumbani kwangu. Kasoro mdogo ndio alikuwa bado yuko shule. Wale watano wote walikuja, nikapika tukala, tunajadili lazima sisi mtu itoe madarakani, lazima. Sawa, haya. Tumemaliza kula, mi kwangu nina vivuli vingi vya miti migomba. Kila mtu alitafuta shina lake la mti akalala. Hakuna alienda kupiga kula. Kula zikitoka, wameiba. Wewe ulienda kupiga kula? Ndicho kinachofanyika kwenye kula zozote. Wewe na mtu wako kichwani. Mimi watu wengi walikuwa wananiambia, wewe hata usipohangaika bwana. Wewe kula unazo. Umeshanipigia, nitakupigia tu. Jua hapo huyo mtu akupigii kura huyo. Umeelewa? Ndio kinachofanyika kwenye kura. Watu wengi tuna watu wanaotushabikia midomoni lakini hawanyuki kutupigia kura. Au wakati mwingine sisi kampeni pia sio za kutosha kuhamasisha. Jamani nyie mnaosemaga mnanipenda, mko nyuma yangu, leo njooni mbele yangu niandike kwenye kura. Sasa wanaosema fulani amepewa kustahili, mimi nafikiri sio wazoefu wa kampeni hizi.
Na mama, nilipenda uhamasishaji wako wa kuomba kupigiwa kura. Ukubagua, ulikuwa unaomba kila sehemu kura. Wale ambao sasa ambao yani una hakika kabisa wamekupigia kura, si unawafahamu mama? Sasa unawaambiaje leo?
Nawashukuru sana. Na wengine najaribu kuwafikia moja kwa moja, kwa sababu kiasi nilichopata ni kidogo, ni kikubwa kwa thamani. Thamani yangu imeongezeka sana kuliko milioni 5 sana. Na najua hizo milioni 30, 50, 100 nitazipata tu kwa thamani niliyoipata kwa hizi kula. Kwa hiyo mimi kama nilivyoahidi, nikamwahidi Mwenyezi Mungu kwa sala, nikawaahidi Watanzania kwa kurekodi video kwamba mimi nataka wanipe tuzo, niwe balozi wa furaha nchini. Niwe balozi wa furaha kwa sababu kuna watu wengi wa umri wangu wameshakaa chini hawafanyi kazi yoyote. Wanasema hata wananiambia mama hiyo nayaweza kai. Mimi nguvu hata sina. Umeelewa? Kumbe mimi ninavyoongea ongea hivi maneno mengi kutwa ndo nafanya mazoezi ndo nachangamka. Umeelewa? Kwa hiyo nilisema kuna wagonjwa nitawafikia. Kuna watu waliokata tamaa. Kuna vijana wanaacha shule kwamba elimu ya Tanzania. Naambia mimi niende. Kuna mwingine juzi amenishangaza anasema mimi nataka kuwa fundi gereji. Mimi ebo fundi gereji tena utakuwa unapita ukikarabati gereji au?
Hajui hata anachokitaka, ameshapoteana. Yaani anasema elimu ya Tanzania ilipi? Sasa wale mimi nataka nizungumze nao. Sintawafikia kwa pesa. Pesa yenyewe ni ndogo, nilishakopa oya oya, kausha damu. Yaani hamna kitu hapa hiyo hela. Ila nitawafikia kwa kuwahamasisha. Vijana nitawatia moyo. Someni, nendeni vyuo vikuu, nendeni fanyeni kazi. Hata hiyo mshahara mdogo, fanya mageuzi, kuwa mbunifu. Wewe umefika hapa kwa watangazaji wangapi shogangu? Hawana vipindi vyao. Ni mbinu, ni juhudi, ni kupambana. Hicho ndo nitakachofanya kwa Watanzania. Watakao kwa wanyonge sana, nitawafikia moja kwa moja na hicho kipato tutagawana. Nitampelekea tuzo ya uamsho, kwamba usikate tamaa, nyanyuka, pambana, balozi wako wa amani niko mbele yako. Kama leo nimetoka kwa binti Leila, mgonjwa mlemavu ambaye alilala kitandani muda mrefu na nini, nimempelekea tuzo, kaipokea, nimempelekea na fungu langu, nimemwombea msaada kwa Watanzania wengine. Hiyo ndo kazi yangu nitakayofanya.
Na leo umenishangaza sana mama, Mwenyezi Mungu akubariki kwa hilo.
Amina.
Mama, kabla hatujaenda kuongea na vijana wako ambao unashirikiana nao kwenye kazi kila siku, nakumbuka siku ile baada ya Hamisa kuolewa, kama nakosea, kama sio kuolewa au mahari, ilikuwa ndo siku ambayo ulikuwa kuna ile Comedy All Stars.
Maana
Kwenye stage ulizungumzia ng'ombe, na mpaka leo hii mama, hii story ya ng'ombe bado watu hawaielewi. Wewe kwa nafasi yako umeielewaje hii story ya ng'ombe?
Mimi story ya ng'ombe, sisi wale unajua tujuagi kusema ng'ongo hivyo, sio nijingate ulimi, si nasema ng'ombe. Story ya ng'ombe niliielewa na nilikubali kwa sababu kama wenye nyumba washasema hizi ng'ombe tumepokea, au walizikodi Tegeta machinjioni, au walizikodi Ruvu, hiyo sasa haituhusu. Huo sasa ndo umbea.
150.
Tumeambiwa hivi. Na
30 au 150 mama?
zilikuwa kwenye malori.
Wewe umepokea ipi?
Wakasema 30.
Mama Hamisa alisema 150.
Mimi kwanza nilipokea 30. Lakini yale mangombe yalivyo na mapembe pale kwenye malori, huenda hata yalikaa kumi kumi. Hayakuhesabiwa kwanza pale, hayakushushwa. Haya, mama mwenyewe akasema kuna 150 ziko kwetu Mapinga, ambao hata nimerekodi video nimejipanga. Mimi na migomba mingi na waya wengi wako Mapinga kule. Nataka tuwe tunamhudumia kwa migomba, hata weza majani. Shughuli si ndogo hii ya jua. Mimi jirani yangu ana ng'ombe wawili, anatanga tanga, akiondoka asubuhi anakuja saa 8. Sa ng'ombe 150. Mimi sijui wanaopingana na hilo, lakini mimi nakubali kabisa kwamba ng'ombe wapo. No, sasa wanatutaka nini? Kwani watu ongope? Kwani watu ongope? Kama wameshaoana wao, mahali aliyopewa ni yeye, kwani hatuongope? Mimi naamini bwana. Kweli.
Kwa ile watoto wa mjini wanaita zeshen, kwa ile sio zeshen mama.
Ile bwana siwezesheni kabisa.
Ng'ombe wapo.
Wapo mwingine kaniambia ako Tegeta machinjioni pale.
Yaani wanafanya nini huko Tegeta?
Wanalishwa pumba.
Machinjioni wakalishwe pumba mama, kwa nini usifugwe nyumbani?
Sasa machinjioni sisi wafugaji wanatunzaga ng'ombe pale. Machinjio yote kuna mazizi. Sasa mama Mobetto yeye angewaweka wapi kwanza? Angesababisha air pollution.
Mama, wengi walijiuliza, zamani ilikuwa bibi harusi ukiolewa, mama analia, mama wa bibi harusi na bibi harusi mwenyewe unalia. Lakini imetushangaza safari hii wakati AZIZI K anamuoa Hamisa, amelia kwa kipindi kirefu, amelia wakati anamvisha pete, amemlia siku ile Superdome.
Aziz Ki. Aziz Ki.
Sasa mama, wewe hii umeichukuliaje kwa AZIZI K kulia? Labda ututafsirie manake ni nini?
Mimi nimeichukulia kwamba AZIZI K kuna vitu anajiuliza, nitaweza? Umeelewa? Nitaweza? Kwanza watu wananibishia Hamisa Mobetto sio Mkuria. Hamisa Mobetto ana damu ya Kikuria iko pale. Hamisa Mobetto kote alikoachika. Nasema aliachika kwa sababu mtu ukishazaa naye ni mmeo. Asipofikia kutoa mahali akakuacha ni kwamba umeachika. Sehemu zote mbili alizoachika zilikuwa na mali, ustawi ulikuwepo, uendi samu ulikuwepo. Kama yule mwingine siendi samu kama AZIZI K yule mwingine. Sasa kwa nini walimwacha? Mimi nafikiri kuna huduma ilikosekana. Mimi watu wa Musoma nawajua bwana. Na wana kauli zao wanasema mwanaume asikupiga hakupendi. Yaani ukileta lelelele, si baby na mbusubusu hivi hapendi. Kuna wakati ni kiki ndiye anakuelewa. Sasa AZIZI K nafikiri baada ya kugundua ila mungana wa, ni mungana yule nini?
Burkina Faso.
Burkina Faso sasa nitaweza haya.
Huwezi kulia mwanamume unapooa. Unalilia nini? Maana mwanamke unamleta kwako. Wanawake tunaliaga kwa sababu unatolewa kwenu, unapelekwa kule. Sasa wewe unamleta kwenu, unambadilisha na mangombe yote hayo mangombe. Hadi nimeweza Kiswahili leo muhaya wa watu. Sasa analia, mimi kuna vitu anajutia, anasema nitaweza. Kuna maswali hapo kichwani kwake ndio kinamliza, si kingine. Nawaza hivyo lakini
Unahisi kwa nini mama watu wanatabiri ile ndoa haipo, maigizo mengi?
watu na roho mbaya tu. Sasa kwa nini? Kwamba mali ni nyingi ndio ndoa isiwepo? Ile ndoa ipo, mali imetolewa, harusi watu sare wameshona 2 3 6 7. Na hata kama haitakuwepo ni kama ndoa nyingine zozote tu. Ndoa nyingi zinafanyika gizani, kimya kimya na wadumu. Hao kwa vile ni mastaa tunawaona pale na sisi tena visoroko kwinyo, ndio maana tunasema ndoa hii haipo. Mimi nasema ipo. Maana ndoa ni watu wawili kuelewana. Hawa watoto waishaelewana, ndio maana wakaja kututangazia sisi tukaona. Sasa kwa nini ndoa isiwepo?
Unampa neno gani Hamisa na Azizi Ki?
Mimi sina jipya la kuambia kwa sababu wao walishakaa wakachunguzana, sio watoto wadogo. Hamisa ni mama tayari, sio binti mdogo kwamba ndiye anaanza ya mambo. Na Azizi Ki sijui kaacha mke wanasema au anyway sijui. Lakini hao ni watu waliokomana, wamekutana wenyewe, wakaelewana wenyewe, waendelee kuelewana hivyo hivyo walivyoelewana tangu mwanzo. Mimi sina neno la kuwapa. Waendelee kuelewana kama walivyoelewana mwanzo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.